Bana, what's good? Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Bana, leo tupo sinema zetu. Tuko na Madebe Lidai, tena naye kupiga naye story mbili tatu. Last time tulipiga naye story kuhusu shilingi. Kama unakumbuka vizuri na wewe ni mpenzi mfuatiliaji wa Duma Online TV utakuwa unajua. Tulipiga naye story, tukamuuliza kwanza ni siku gani ambayo shilingi itakuwa hewani. Alituambia tusiwe na mapepe, tutulie, na this time around ndo shilingi iko on air. Brother Omvi, shwari.
Fresh kabisa ndugu. Mia mia mia.
Kwanza hongera bwana. Plani zetu za mwaka 2020 kwanza zimekamilika.
Zimekamilika. Ndoto au malengo yana tabia kidogo, yanakamilika kidogo kidogo, lakini mpaka hatua iliyofikia ni hatua kubwa sana.
Mimi nakumbuka last time wakati tunapiga story mimi na wewe bro tulizungumzia sana hii kitu na nilikukuta location ukiwa una shoot. Yeah, tumemaliza series zetu zote ambazo tulikuwa tunashuti au tumeshuti mpaka pale waajili wetu walipokuwa wanataka, alafu kutakuwa na muendelezo baadaye?
Mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba tumemaliza.
Yote kabisa.
Na watu wategemee kuangalia vitu vikubwa sana ambavyo vinahusiana na shilingi. Watu waje kuona ukubwa wa shilingi. Unajua shilingi, ndio maana nimesema shilingi ni kama baba. Yaani kila ukiamka lazima utahitaja tu. Utaambiwa wewe bwana nataka ninunue embe ya shilingi 100, ujue ushaitaja. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kizuri ni kwamba kitu ambacho naweza kusema ni surprise, tumekuja kushindanishwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho najua kwamba hawa ni wezi. Umeelewa? Nasema kwamba mimi kijana damu inachemka, siwezi kushindana na wazee. Wazee washazeeka, wanatutafutia kifo tu twende jela. Lakini sisi tutafundisha sasa kwa vitendo. Tutasema, ndio maana tunasema kwamba mdomo koma, kazi inaongea.
Mdomo koma, kazi inaongea ni moja kati ya kitu ambacho kimetembea sana, na nakumbuka wamiliki wa tamthilia hata ambazo sio ya kwako wamelitumia sana hilo neno. Mimi nataka kwanza kujua asili yake ni kama Jimmy Mafufu alivyosema ni mambo ya mwambao mwambao,
Unajua mtu bwana, kama kitu kiwezi lazima ukipige vita. Hiyo ndio sheria ya kwanza. Kwa hiyo kaongea katika vita. Alafu vile tukizungumzia mwambao, hata tukisema mwambao bado tuko Tanzania. Umeelewa sijui? Tunazungumza cha nyumbani.
taarabu fulani hivi kamanisha.
Taarabu ndio muziki pekee ambao unazungumza Kiswahili halisi kuliko muziki wowote ndani ya Tanzania. Kwa hiyo yani ana hofu. Hofu ilivyomtanda, ndio maana akasema hii itakuwa mwambao, yani anatafuta pa kukupiga. Kitu kama kiwezi nasema lazima ukipige vita. Umeelewa? Kwa hiyo ametumia mbinu tu ya vita, lakini ni series ambayo imegusa maisha yote. Umeelewa? Maisha yote unayojua wewe tumegusa katika series ya shilingi. Umeelewa? Nadhani kama nilivyosema mnajua ukubwa wa shilingi. Na watu kila siku wakiamka lazima wahitaji shilingi. Umeelewa? Ina madhara, ina faida na ina matatizo yake. Kwa hiyo tumeenda kuelezea katika wigo mpana. Ndani kuna wasanii kama unavyoona hata bango linavyoelezea, kuna wasanii ambao wanakuja kwa kasi na wana uwezo zaidi ya hao. Kwa hiyo ni kupanga tu kikosi. Kaeni hapa, kaeni hapa, tunapiga chini, watajua wao pa kuvimba sasa. Wavimbe kati au wavimbe juu. Umeelewa? Yaani hata nyoka akikugonga chini unajua utakapovimba sio pale alipogonga, utavimba juu. Umeelewa sijui? Kwa sisi wanaume tunapiga sana chini, watu wanavimba katikati. Umeelewa sijui? Alafu tunakutana na oleba. Sijui unaelewa? Kwa hiyo sisi tunapiga alafu watachagua wao pa kuvimba.
Bana, nimeona uko kwenye competition na watu wazito sana. Of course ni tukizungumzia uhalisia ni ma legend, si ndio? Ni watu ambao wameanza game kabla yako.
Ndio.
Wasiwasi wako uko vipi kufanya kuwa katika competition moja na Ray, JB, Single na watu wengine?
Kwanza katika filamu walinishindwa.
Kwa nini?
Mimi simetumia akili katika vita, akili bwana. Na mazoezi ya vita ni magumu zaidi kuliko vita yenyewe. Maana walinishindwa huku ndo watakuwa hawaniwezi kabisa, kwa sababu mimi nacheza draft, napanga safu kama ilivyo. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ushindani. Mimi nimeona ni kama watu ambao wamekuja kunipa challenge au labda ili waone wajiridhishe. Kwa hiyo nakuja kuwafundisha sasa. Ili waelewe kwamba this is a father. Kwa sababu wao tayari washakuwa babu. Unajua babu kushindana na kijana, tutakupeleka shamba bure ukalime, alafu sisi tubaki mjini wenye mji wetu ukatuseme vibaya. Kwa hiyo mimi sioni kama ni labda ushindani. Mimi naona ni kitu ambacho yani wameletwa ili na wao, kwa sababu walipotea hawana namna. Umeelewa? Kupitia mimi watapata namna ya wao kuonekana. Watajifunza pia kupitia mimi. Umeelewa? Watajifunza pia kuangalia ukubwa wa uandaaji wa series. Kwa hiyo wataona kabisa hii series ya shilingi kweli limekuja kufanya mapinduzi. Na ndio maana ukitaka kujua hilo, kwanza hata muda tunatofautiana. Wao ukitazama vipindi vyao wamepewa nusu saa tu. Mimi nimepewa lisaa zima.
Kwa nini?
Kwa sababu wanajua uwezo wangu ni mkubwa kuliko wao. Kwa hiyo sasa ili wao wajifunze lazima waje kidogo kidogo. Kidogo kidogo, wasije haraka haraka. Kwa hiyo ndio maana umeona Wamepewa nusu saa. Wajipime wanauweza umoto? Kama hawawezi watoke. Ndio maana hata muda walivyopewa ni kwamba wao wamepewa siku ambazo za kazi.
Ray amekumind sana, anasema kwamba wewe still bado mtoto tu.
Kukua ni kuanzia shingoni kwenda juu. Kuanzia shingoni kurudi chini ni maumbile tu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo inawezekana mtu kaumbwa sana kuliko kukua. Mimi nina vision, sio mtu wa television. Na ndio maana hata pale nilisema tutakuja kushuhudia vitu hapa katika series, watu wote watashangaa. Tutakuja kuona mambo ambayo tuliyaona kwenye video tu yametoka nje ya uhalisia. Sasa utaona kabisa kinachofanyika ni copy, wanashindana kitu original, kitu ambacho hakipo. Umeelewa? Ndio maana umeona series hii yetu sisi imewekwa mwisho. Kwa maana kwanza imewekwa siku ambazo watu watakuwa nyumbani, siku za weekend.
Weekend.
Ambapo kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili. Kuanzia Jumatatu inaenda vurugu vurugu zingine ambazo nao watapewa muda mchache. Alafu sisi tumepewa saa 3:30. Yaani maana yake watu watulie waone mchakato. Umeelewa? Hizi saa 1 mpaka saa ngapi mambo ya watoto watoto hao waangalie. Sasa sisi tunaelimisha Afrika watu wazima. Hatuwezi kuelimisha watu wadogo mtu, ndio maana kwa saa 1 mpaka saa 1:30, yani watoto ndo wakaekae pale. Sisi tunadili kwanza na baba zao. Kwa hiyo hao waacha kwanza waelimishe watoto. Tutakuja tutawaelimisha. Ndio maana na sisi tunatumia shilingi kuwa watu wote, iwe single mothers, bwana, iwe anything.
Mimi swali langu la mwisho kabisa. Hivi brother Madebe, tunakubaliana kwamba ukitaja Bongo Movie ni lazima umtaje Ray Kigosi?
Si kweli.
Kwa nini?
Sasa yeye alivyokuwa yupo tulikuwa ilikuwepo haikuwepo. Sasa issue sio kutaja, issue ni kufanya, ni kutenda. Kwa hiyo sio kweli. Ni uongo. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema mimi ndiye mchezaji wa taifa katika uwanda huu wa Bongo Movie.
Unapozungumzia Madebe ni kwamba ni moja kati ya mwigizaji ambaye sasa hivi ni mkubwa Tanzania, lakini kitu ambacho watu wengi wanajiuliza ni kwamba hapa katikati ambapo ilikuwa inasemekana kama tasnia ya Bongo Movie imekufa, ni kwamba Madebe alikuwa akionekana akifanya vizuri zaidi kuliko ya wasanii wengine wa Bongo Movie.
Ndio.
Unahisi Madebe kuna kitu gani ambacho alikifanya hapa katikati mpaka kuonekana yeye ndo mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri kuliko wengine, na wakati maneno mengi yalikuwa yanasemekana kama tasnia ya Bongo Movie imeshuka?
Sasa hapo ndo uone hata wewe mwenyewe upima uzito wa hilo swali kwamba walisema imekufa alafu mimi nikaendelea kuwepo. Sasa hivi wanaibuka, yani maana yake mimi ni mganga naenda kushindana na wafu ambao wamekuja kama mizimu. Kwa hiyo ni kitu kidogo tu unaona kabisa kwamba content yangu bado ipo na tunaenda kudhihirisha sasa maana halisi ya content. Ndio maana hata mimi niliwaomba Azam walete kidogo ili niwafundishe. Mwisho wa siku wataelewa tu kwamba huyu genius, huyu ni mganga ambaye atatibu mizimu yote.
Unahisi huu ushindani ambao leo mmekuja hapa kushindanishwa, unahisi utakuwa na manufaa yoyote kwa nyinyi wasanii ambao mmeshiriki kwenye hizi movie?
Makubwa sana, manufaa makubwa sana. Kwa sababu kama wamenipa challenge. Umeelewa sijui? Ndio maana hata nilipopewa challenge nikiwa kama mkubwa wao wakatangulizwa kwanza, waonekane, niangalie. Umeelewa? Wanapiga wapi ili mimi nikienda nimalize. Kwa hiyo wamenipa challenge, kwa hiyo naifanyia kazi. Niko sina changamoto, unaelewa? Niko tayari, niko peke yangu na niko nishashinda. Sasa mimi sipendi kushinda hivyo. Mimi nataka tukae alafu tushinde mtu aone. Kwa hiyo wamenipa challenge, tunaamini nitamudu.
Kati ya zile nne, labda ipi zile nne ambayo yako ambayo ndio shilingi, ipi ambayo unaitazama ambayo inaweza ikaingia na ushindani kidogo ya?
Alama kidogo bwana Panguso na kidogo kwa sababu kuna mke wangu Chanuo. Umeelewa? Kwa sababu Chanuo yupo ndo kidogo yani. Kwa naamini fikra zangu zitafanya kazi huko kutokana kwamba sisi mwili mmoja kipande kile kule. Lakini hao wengine waliobakia kutakuwa na uwakala tu wa nchi nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku tutapiga tu kama majaji watu wa Tanzania, tunaangalia sinema ya Ulaya, sisi majaji sisi tunapiga kabisa, tunaona kabisa za Kitanzania kuna mtu anaisaliti nchi yake. Huo sisi uzalendo. Yaani kidogo naweza kusema ile, na kwa sababu mke wangu yani mpigaji alifikiria akaenda kumchukua mke wangu.
Kuna mawazo? Kuna vitu mlikuwa mna share au sio?
Yani aliona kabisa kwamba huyu tumweke hapa ili aje, lakini naamini kwamba ndio maana hata nikitazama bango zake wameweka fitina, wamemwacha. Umeelewa? Nikaona kabisa kwamba tension sio kubwa kwa sababu mwakilishi nipo, nitaishinda tu hii vita. Ndio maana hata bango zote wamemwacha mke wangu, wamemweka pending, wamejua kabisa kwamba kuna muhimili tunashindana naye.
Sasa hiki kidogo kwa sababu kitakuwa na Tanzania, hizi zingine ni vurugu vurugu tu tunaita. Hatuwezi kusema tamthilia, ni vurugu vurugu.
Madebe, wewe ukuwa na ofa yote ya kumweka mke wako akashiriki kwenye filamu nyingine tofauti na ambayo unafanya wewe?
Yani ndo nitakuwa na challenge, maana hata nikikaa nyumbani najua hapa kuna adui yangu, napiga hivi napiga namuuliza yeye nyinyi na baba tunaenda, tulia.
Kwa kuna vitu kwa umwambie yani vyote.
Vita akili, vita akili.
Ulikuwa ufunguki au sio?
Hazifunguki, tutashinda tu. Hawatuwezi. Kwa hiyo watu waamini kwamba hawatuwezi, ndio maana tunasema mdomo koma, kazi inaongea.
Haina noma.
Tutaongea kwenye kazi.
D Exclusive.